Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, anakutana kwa zote matokeo ya mitandao ya kijamii. Hamisa Mobetto ameanza kuwaza, anaanza kuteseka, anajiuliza kwa jinsi ambavyo amezoea kukaa na mwanaume, amezoea kulala na mwanaume. Inaonekana Hamisa ni muda mrefu sana alikuwa halali na mwanaume kwa muda mrefu kama ambavyo amekaa na Kevin toka Kevin amefika takriban wiki nzima sasa, mwanaume huyu yuko Tanzania. Hamisa analala naye kama mume wake. Nadhani situation ambayo kama situation hii ishakukuta wewe mwanamke au mwanaume, mwanamke wako anakuja unakaa naye kwa wiki nzima au mwezi mzima afu anakuja kuondoka, unaweza kujisikia vibaya kwamba nilikuwa nimeshamzoea, nilikuwa nishamfanya kama ndo mke wangu, ananisaidia vitu vingi hivi na vile, lakini sasa hivi hayupo tena, unajisikia vibaya. Kwa hiyo Hamisa ndio situation ambayo anaenda kupitia. Anasema kwamba jamani, amemzoea sana mwanaume wake ambaye ni Kevin. Sasa anawaza atawezaje kuishi kama mwanaume ataondoka, atawezaje kuishi? Ameshazoea mizagamuo, ameshazoea kila wakati anakuwa na mwanaume wake. Sasa akiondoka itakuwaje? Kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kuposti hizi jumbe akisema kwamba mpenzi wangu akiondoka sijui hata nitawezaje kutembea mwenyewe. Ujumbe wa kwanza anajiuliza kwamba mpenzi wangu akiondoka nitawezaje kutembea mwenyewe, maana hajazoea kabisa. Hivi nitaweza kweli kula? Anauliza swali, hivi nitaweza kweli kula? Nitaweza kweli? Naishiwa nguvu mwenzenu, yani mpaka naishiwa nguvu kabisa mwenzenu. Kwa hiyo anajiuliza, Kevin akiondoka mimi nitakuwa mgeni wa nani? Kevin akija kuondoka akasema rudi, nitaweza kula, nitaweza kutembea? Maana sivyo ameshamzoea kila kukicha wanakuwa wote, usiku wapo wote, wakifanya nini wapo wote. Lakini sasa anaanza kujiuliza, endapo sasa Kevin akasema anaondoka, mimi nitawezaje kuishi haya maisha bila Kevin? Maana nimemzoea sana, kila sehemu tupo wote, kila mahali tunakuwa wote. Sasa leo ndo anaondoka, inakuwaje? Bado sema hivyo akasema kwamba au basi tumsifu Yesu Kristu. Ndugu zangu sisi sote ni wa Jehova. Wasi kwamba afala wewe umenichekesha kweli kweli, eti kwa sauti. Wasi kwamba miaka 30 hana mpenzi, alafu hata atakosaje kujishaua? Tunajua kabisa alikuwa na mwanaume, sasa hivi ndo kajipata akampata mwanaume, halafu atasema eti ataishije? Mwanzoni alikuwa anaishije? Hebu acha kutuletea ujinga. Kwa anamwambia kwamba mwanzoni alikuwa na mwanaume na ameishi hivyo hivyo, amevumilia, alafu sasa hivi eti anakuambia ataishije bila mwanaume wakati miaka yote umeweza kuishi bila mwanaume. Yes, of course, lakini ukishampata ndio inatokea situation kama hiyo, unaanza kuwaza sasa mwanaume nilikuwa nimeshamzoea, tulikuwa tunalala wote, tunaamka wote, tunacheza wote, tunafanya nini, kila ujinga tunafanya wote. Kwa hiyo sio Hamisa tu jamani, by the way, ambaye atapitia situation ambayo ni ngumu, hata mwanaume pia. Akienda kule ameshazoea kufanyiwa mambo mengi na mwanamke wake, halafu anaenda kukaa kule sasa mwanamke yuko huku Tanzania, anakuwa anawaza mambo mengi kweli kweli, anawaza jamani, ningekuwa na Hamisa wangu ningefurahia. Kwa hiyo sio Hamisa, hata Kevin pia lazima atakuwa na maswali hayo hayo kwamba nitawezaje kuishi bila mwanadada Hamisa. Basi kwamba sio kasema kuishi kaa, kasema kutembea peke yake vipi? Kwani mbona kaandika Kiswahili kinasomeka vizuri? Wasema si aende na aende naye, kwani kuna shida gani? Kuna mtu ambaye amemzuia? Kama anataka kuishi naye vizuri, apande kwenye gari moja, kama ni ndege moja, waende wakaishi wote huko, watuchoshe sisi. Kwa maana yake wanamwambia kwamba we kama unampenda funga naye safari, haujazuiliwa bana, we funga naye safari, ondoka naye. Ukitaka kuondoka naye ondoka, sisi hatuna shida kabisa na wewe. Kwa hiyo ndiyo miguu ya, kwa hiyo yeye sisi ndio miguu yake. Unatuliza kama vipi, kama kutembea unashindwa kwa sababu ya wewe mwanaume wako, lala, sitakukuta hapo hapo. Magogo bana, si kwamba hamna kitu chochote hapa, ili penzi ni la drama tu, litakuja kuisha na wewe utakuwa unaandika makala ndefu ukimcheka wewe mwanaume wako na kumchamba. Lakini sasa hivi acha tuache tuone hii movie itaishia wapi. Yetu macho bana, tuko hapa. Tutaliona ili penzi itaishia wapi. Mnajifanyaga sana, mnajua kupenda, lakini tunasemaje? Nyie ni swala la muda tu, mtaenda kuachana na muda sio mrefu. Sasa mbona hiyo akaunti haijawa verified? Wasema kwamba jamani, kwani mwanzoni ulikuwa unatembeaje? Kuku wewe, usitufanye sisi ni wajinga. Mnajifanya eti ndo mnapendana wakati sisi wenyewe tushai kupendwa na tukapendwa na tukapendwa tena. Kwa hiyo nyie pambaneni na hali zenu, wala msichoshe.
Msituchoshe, kila mmoja apambane na hali yake. Of course bana, mwanzoni alikuwa ni shije. Wanasema kwamba nguvu ya nini ya kutembea hana, mpumbavu wewe, atakuwa kalewa huyu, sio bure, maana anayoandika hata eleweki na akili zake za kijinga. Wanasema kwamba una miaka 30 bila mwanaume wa kuelewekwa, sasa hivi umempata mwanaume unajikuta na wewe eti unapendwa, eti umependa. Acha ujinga wewe, tunakujua, hauna lolote, sio chochote. Jamani, Hamisa kanajua kwelikweli kudeka. Jamani, nasema hivi, huu mwaka ni wa kwake, mwacheni mtoto wa watu aenjoy arebata. Wanasema kwamba du, mbona kama vile anaonyesha yeye ndo akampenda mwanaume. Mwanaume huwa hapendwi kiasi hicho. Hamisa atakudharau, atakuona si lolote si chochote. We cha msingi kama umempenda we mpende tu, lakini sio kumuonyesha hivi. Ukimuonyesha mwisho wa siku anakuchukulia kama vile hauna pa kwenda. Jamani, ndio hivyo kweli. Lakini si yeye kapenda, anaamua tu aongee ukweli kwamba kampenda, na nyie mnaosema kwamba si atakuja muone hana lolote sio chochote, hizo ni kauli zenu tu. Kwa maana wote ukiangalia ni kama vile wanapendana kweli kweli, yani wote wanapendana, yani wote wako sawa. Kwa hiyo mimi sidhani kama vile nyie mnachokisema ni cha ukweli. So kwamba jamani, Hamisa wangu mimi tumeshajipata, tunateseka kwa muda tu, lakini sasa hivi tumejipata kweli kweli, na tunaendelea kuenjoy, tunaendelea kula bata kama kawaida. Kwa hiyo endeleeni kuumia, endeleeni kuteseka. Kifupi ni kwamba huyu ndo pisi inayotuwakilisha Watanzania vizuri na vizuri kweli kweli. Mna wivu nyie, endeleeni kuumia. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani wewe comment yako hapo chini hapo, lakini kama mara yako ya kwanza kwenye channel hii pendwa 2GEZA Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kabisa na video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati, tunagusa maandishi kwa subscribe na kama kingine unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Endelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo sisi kila siku tunakusogezea mwanafamilia wa 2GEZA Online. See you once we see me again. Ciao.